Tuendelee mbele, au sio? Shule ya tumetoka sasa katika mashindano ya Jumuiya ya Madola, tuende katika maandalizi na ujio ule wa mashindano ya shule za upili ambayo baada ya michuano mashindano maandalizi mashindano kuandaliwa ukanda huu wa Nyanza, ukanda wa Pwani, ukanda wa Bonde la Ufa, ukanda sasa wote vigogo walioshamiri katika kanda mbalimbali watapatana katika mashindano ya kitaifa ambayo yataandaliwa mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Shule ya upili ya mseto ya Anjego kutoka kaunti ya Migori imeonya wapinzani katika mchezo wa raga ya wachezaji 7 kila upande kwamba mwaka huu pale Thika watakiona cha mtema kuni katika mashindano hayo ya kitaifa. Shule hii aidha imeweka malengo ya kucheza kimataifa katika mashindano ya Afrika Mashariki ambayo yataandaliwa nchini Tanzania. Anjego ndio wawakilishi wa pili kutoka ukanda huo wa Nyanza. Tuwasikize wanazungumziaje maandalizi yao huku wakiweka bayana malengo yao ya mashindano hayo ya kitaifa.
Jina ni Emmanuel Onyango, ama rugby player Anjego. Namshukuru pia principal wetu Mr. Philip Obat, yeye ndo ametupia scholarship ya rugby, na kama sio unavyotuona tunaendelea na mazoezi yetu ya nationals. Sasa hii tumejipamba vilivyo, na chenye naweza sema timu tutakayokutana nayo haitakuwa rahisi.
Jina ni Lionel Frankie Odhiambo, the technical coach for Anjego rugby team. Sahii tuna train more on the defense and equally on the attacking so that we can up our game at the nationals levels. We have good players, talented ones. I myself started rugby at Shamas Academy. I'm also welcoming other clubs to come, scout for players, train with them, give them exposure and experience. And we build up another season or another generation to come for rugby.
My name is Daniel Otieno, head of Games Department, Anjego Secondary School, and also coach in charge of rugby. In Anjego, we offer a wide range of co-curricular activity. This year we have 5 players who were in the team last year for nationals. And we have 3 players who have been into the team for national for the last 3 years. So experience and also the level of preparedness. This team this year, we want to leave a mark at the national.
So my name is Philip Obat, the senior principal of Anjego Senior School. Anjego Secondary School is located in Migori County, Suna East Sub-County. The school is mixed day and boarding. The school has done fairly well between 2024, 2025, 2026 in rugby, having managed to reach the nationals 3 years in a row as runners-up. Our target this year is to proceed to the East African. That is our target, and we are praying and hoping that we will achieve that. In the regionals in Nyanza, one of our boys, Emmanuel Nkori, was voted as the most valuable player within the region. Anjego has been doing very well both in academics and co-curricular activities. We're able to do that because of the strict discipline that the students have, the support from the board members and the Parents Association, coupled with the well-endowed teaching staff. We're able to do that balancing because among the co-curricular activities, we have some students who are sponsored in our, like the rugby team has an array of talent from across the nation. On the co-curriculum front, we are able to post very good results. Last year, we had a mean of 6.8. That has been achieved because of the support that we get from the community, the church. The boys are going to the nationals. They have made us very proud. As a father, I am very happy for the work that they have done. My advice to them is to keep being focused and determined, and all is possible with determination and God on our side.
O kakineno oki o kamate mateko o kamate mateko o zindeke zindeke buru bururare mateko mateko o ua o ua o ua kamate na seketela.
Kuna wakili hapa anaitwa Hakasa Wanjala anasema